Okay, dear viewers, welcome again to Mtatuzi TV. Leo tunaendelea na sehemu yetu ya nne katika topic ya laboratory techniques and safety. Laboratory technique and safety. Hii ni somo la chemistry form 1 kwa syllabus ya shule za sekondari za Tanzania. Shule za sekondari za Tanzania. Kwa hiyo today tunaenda bila kupoteza muda. Kama hujasubscribe katika hii channel, basi hakikisha umesubscribe. Sasa leo tunaenda kuangalia katika sehemu hii, tutaenda kuangalia chemical apparatus and their uses. Tutaenda kuangalia hizo chemical apparatus na matumizi yake. Tumeona kwamba apparatus zilivyogawanyika na matumizi yake na nini. Sasa tuenda tukaziangalia hizo chemical apparatus zenyewe ni zipi na zinatumikaje. So apparatus ya kwanza ambayo tunaenda kuiangalia hapa inaitwa test tube. Kama unavyoiona hapa, hii ndio test tube na matumizi yake ndio haya hapa. Yenyewe inatumika for heating, inatumika kwa ajili ya kupashia moto au kwa ajili ya kuchemshia vitu, alafu pia for watching or observation, kwa ajili ya kutazamia au kuangalia observation of reaction. For watching or observation of reaction, pia inatumika kwa ajili ya kutazamia au kuangalia reaction zinapokuwa zinafanyika. Na pia lastly inatumika for holding liquid, inatumika kwa ajili pia ya kubebea vimiminika. Hiyo ndio test tube. Apparatus nyingine inaitwa beaker. Beaker ndo kama hii jinsi unavyoiona, matumizi yake yenyewe inatumika for holding liquids, inatumika kwa ajili ya kuhifadhia vimiminika. For heating pia inatumika kwa ajili ya kuchemshia. Unaweza ukaitumia hii kwa ajili ya kuchemshia vimiminika mbalimbali kwenye Bunsen burner. Pia for observation pia inatumika kwa ajili ya kutazamia matokeo ambayo yanatokea wakati umekuwa unafanya chemical reaction. For observation pia inatumika hiyo observation, maana ni kuchunguzia au kutazamia matokeo yatakayotokea wakati unafanya chemical reaction. Kwa hiyo hiyo inaitwa beaker. Ya pili inaitwa filter funnel. Filter funnel iko namna hii. Huu ni ule mrija ambao unatumika hata kwenye maduka wauza maduka wanayo. Hii inatumika kwa ajili ya kupimia au kuweka kimiminika kisiweze kumwagika. Kwa mfano unapima mafuta ya taa, basi unaweka mrija huu ili kuhakikisha kwamba kile kimiminika kinaingia moja kwa moja kwenye ile sehemu husika. Kwa hiyo matumizi yake ni for transferring liquid, inatumika kwa ajili ya kusafirishia vimiminika. Kifaa kingine kinaitwa thistle funnel. Thistle funnel hii hapa used for transferring liquid. Pia vile vile inatumika kwa ajili ya kutransfer liquid kama filter funnel. Alafu nyingine kinaitwa dropping funnel. Dropping funnel hii iko namna hii ambayo matumizi yake used for transferring liquid, inatumika kwa ajili ya kutransfer liquid, lakini liquid hiyo inakuwa katika ujazo maalum kwa sababu hii ina vipimo na unapokuwa unaweka kwenye container nyingine basi inaingia kama drop drop, ndio maana inaitwa dropping funnel, maana yake vinaingia vitone vitone au inaingia kwa matone matone. Hiyo ndio inaitwa dropping funnel. Alafu kuna nyingine inaitwa separating funnel. Hii separating funnel ni kifaa ambacho used for separating immiscible liquid, example kerosene and water. Hiki kinatumika kwa ajili ya kutenganisha vimiminika visivyochanganyika pamoja, visivyochanganyikana. Kwa mfano mafuta ya taa na maji. Maji na mafuta siku zote huwa hayachanganyiki. Kwa hiyo inatumika hii thistle funnel, separating funnel inatumika kutenganisha vimiminika hivyo. Kwa mfano unaweza ukatenganisha maji na mafuta ya taa kwa kutumia hii separating funnel. Kifaa kingine kinaitwa round bottomed flask kama unavyoiona hapa, hii ndio round bottomed flask yenyewe ina used for mixing reagent in preparation experiment. Inatumika kwa ajili ya kuchanganyia reagent mbalimbali katika maandalizi ya kisayansi, katika majaribio ya maandalizi ya jaribio, katika maandalizi ya majaribio ya kisayansi. Kwa hiyo yenyewe inatumika kumix reagent mbalimbali. Mfano unaweza ukamix humo labda acid na base au na nini, vitu kama hivyo, ili kuweza wakati unafanya experiment. Pia kuna kifaa kingine kinaitwa conical flask. Conical flask iko namna hii kama unavyoiona, ina ujazo pia. Hii used for mixing reagent during experiment. Pia inatumika kwa ajili ya kuchanganyia reagent wakati wa majaribio.
Kifaa kingine kinaitwa flat bottomed flask. Kama unavyoiona yenyewe kwa chini iko flat, ndio maana inaitwa flat bottomed flask. Hii hapa used for heating reagent during experiment. Hii pia inatumika kupashia moto reagent wakati wa experiment, wakati wa majaribio. Kifaa kingine kinaitwa distilling flask. Distilling flask. Distilling flask iko namna hii. Hii hapa inatumika katika distillation process, used in a distillation process. Inatumika katika nini? Distillation process. Sasa ukisoma ndo utajua what is distillation process. Hii ni process ambayo inatumika kutenganisha vitu mbalimbali, vimiminika vinavyofanana, yani utakuja kusoma, ukija kusoma kwa undani utaona distillation process inafanyika namna gani, zinakuwa na inatenganisha vimiminika ambavyo vinakuwa na different boiling point. Kwa hiyo ndio unatumia hii distilling flask. Alafu kuna kitu kinaitwa measuring cylinder. Measuring cylinder iko namna hii yenyewe, used for measuring volume of liquid. Hii inatumika kwa ajili ya kupima ujazo wa kimiminika, kwamba labda unataka ukimiminika chenye ujazo wa mililita ngapi, ndio unatumia hii measuring cylinder kwa ajili ya kupima ujazo wa kimiminika. Alafu kuna dropper. Dropper hii inatumika used for transferring solution from a container. Maanake hii inakuwa ni kama kibonyezeo, yani unabonyeza matone, unanyanyua alafu unapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo used for transferring solution from a container, from one container to another. Inatumika kutransfer solution kutoka container moja kwenda nyingine. Kwa hiyo unachukua kama dropper fulani, iki dropper maanake huku kunabonyezeka sehemu hii, huku uliona hii imetunatuna, ni kama kiplastiki, ukibonyeza. Kwa hiyo ukiweka kwenye kimiminika unabonyeza, basi kinavuta kile kimiminika kinaingia kwa hapa, na unaweza ukaenda kuweka kwenye container nyingine. Alafu kuna watch glass. Watch glass pia used for holding a solid sample. Hii inatumika kwa ajili ya kuhold, kubebea au kuwekea solid sample mbalimbali vitu. Unaweza ukaweka labda hapa potassium permanganate au ukaweka sodium hydroxide au ukaweka, ni kwa ajili ya kuwekea solid sample mbalimbali ambazo utaenda kuzifanyia experiment ndani ya laboratory. Alafu kuna pipette. Hii ndio pipette niliyokuwa nikizungumza, ambayo yenyewe inatumika katika titration process, kwamba used for delivering or measuring fixed volume of liquid. Inatumika kwa ajili ya kudeliver au measure au kupima fixed volume of liquid, volume ambayo iko constant isiyobadilika. Yenyewe inakuwa calibrated, imekuwa calibrated either 20 milliliters au 25, kwamba inakuwa na ujazo, inaweza kubeba ujazo wa kimiminika chenye mililita 20 au 25. Ndio na hii inaitwa pipette. Ni maarufu sana, inatumika zaidi kwenye titration process, titration experiment au volumetric analysis. Pia kuna burette. Burette hii hapa nayo ni apparatus inatumika kwa ajili gani? Inatumika kwa wapi? To provide control of the volume of liquid. Kwamba yenyewe inatumika ku provide control of the volume of liquid, manake control manake inadhibiti ule ujazo wa kimiminika. Umeona, ndio maana inakuwa na cork hapa, kuna hii tape ambayo unaweza ukafunga kimiminika kikaingia, ukafungua kimiminika kikatoka, alafu ukafunga. Kwa hiyo unaangalia, je, hiki kilichoingia huku ujazo wake unatosheleza kuweza kumaliza experiment? Ndio maana yake hapa. So to provide control of the volume of liquid during experiment and also to measure an accurate volume, na pia inatumika ku measure accurate volume. Nyingine inaitwa volumetric flask, volumetric flask or graduated, kwamba hii hapa inatumika for measuring accurate volume of liquid, inatumika kumeasure ujazo sahihi wa kimiminika. For preparing solution of accurate concentration, pia inatumika kwa ajili ya kuandalia kimiminika ambacho kina accurate concentration, kwamba concentration yake iko sawa sawa. Kwa mfano kwenye titration ndio unatumia hii volumetric flask. Alafu spatula ndo kile kijiko ambacho nimekizungumzia kinatumika handling chemicals and transferring them to the container, kwa ajili ya Au kuchotea kemikali na kuzipeleka kwenye container. Hizi ni kinaitwa spatula kama unavyokiona ni kijiko iko kwa ajili ya kutolea kemikali mbalimbali kutoka kwenye container moja kupeleka kwenye container nyingine. Alafu kuna tripod stand, hii iko namna hii, ni stand for supporting containers during heating. Hii hapa inatumika kwa ajili ya kusapoti vifaa mbalimbali au container mbalimbali wakati unapasha moto vitu. Kwa hiyo unaweka kile kitu, kwa mfano unaweka beaker hapa, unaweka wire gauze hapa, alafu unaweka beaker juu yake, hapa chini kunakuwa na Bunsen burner, basi unaweza kuchemsha kile kimiminika au kitu unachokichemsha kwa vizuri kabisa bila kupata shida. Wire gauze, huu wire gauze prevent flame from direct heating. Kwamba hii unatumika kwa mfano unaweka pale kwenye tripod stand kwa juu, kwa hiyo inazuia moto usipige moja kwa moja kwenye kile kifaa ambacho kwenye kile kimiminika unachokipasha moto, aidha kwenye beaker au kwenye test tube. Kwa hiyo inazuia isipige moja kwa moja. Pia inatumika for supporting apparatus on a tripod stand. Pia inatumika kusupport, kusaidia apparatus katika on tripod stand. Mortar and pestle, mortar and pestle hii kimetengenezwa kwa clay na kama unavyoiona ina used for grinding solid chemicals to powder. Hii ni kama kinu na mti, kwa hiyo kinatumika kwa ajili ya kutwangia au kusagia solid chemicals ziweze kuwa unga. Zile solid chemicals kama labda sodium hydroxide unaweza ukaisagasaga hapa ikawa unga unga. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa mortar and pestle. Alafu kuna trough. Hii trough ni kifaa hiki kipo kama bakuli for holding water and below the shelf during preparation of gas. Hii kinatumika kwa ajili ya kuhifadhia maji wakati unafanya preparation za gesi mbalimbali, kwa mfano preparation of oxygen, preparation of hydrogen. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii beehive kwa ajili ya kuwekea maji. Ukifika hiyo topic utaona jinsi inavyotumika katika hizo preparation. Ndio hii inaitwa trough. Nyingine inaitwa test tube brush. Hii test tube brush unaona hii ni brush kwa ajili ya kuoshea test tube for cleaning of test tubes. Hii inatumika kuoshea test tube wakati umeshafanya experiment au bado unataka kuiosha test tube yako, unatumia hii test tube brush. Alafu kuna tongs. Hizi tongs ni kama mkasi used for holding hot objects when heating. Hii inatumika kwa ajili ya kushikia vitu vya moto wakati unachemsha. Kwa mfano unachemsha kitu kwenye Bunsen burner, kwa hiyo labda unatumia hii kuiweza kuihold ile test tube iweze kuchemka vizuri. Kwa hiyo ndio inaitwa, ndio kazi yake, for holding hot objects when heating, wakati unapasha moto kitu. Kwa hiyo unatumia hii kushikilizia kile kitu ili kiweze kuchemka vizuri. Delivery tube yenyewe, huu ni mrija huko namna hii, umetengenezwa kwa plastiki, used for preparation of gases, unatumika katika maandalizi ya gesi mbalimbali. Alafu kuna retort stand yenyewe pia hii hapa inatumika for supporting other pieces of apparatus, inatumika kwa ajili ya kusapoti apparatus nyingine. Kwa mfano unaweza ukaweka hapa test tube au ukaweka hapa burette, unaona unaweka sehemu hapa unaifunga, basi inatulia vizuri kabisa, na wewe unaweza kufanya experiment yako bila tatizo lolote. Alafu kuna condenser. Hii condenser inatumika sehemu gani? Inatumika wapi? Kwa matumizi yake ni for cooling water vapor to form water during distillation. Kwa hiyo hii inatumika kwa ajili ya kupoza mvuke na kuweza kuwa maji wakati wa distillation process. Ndio inatumika, inaitwa condenser au sometimes inaitwa Liebig condenser. Alafu kuna gesi jar. Gesi jar hiki ni kifaa cha namna hii, kiko namna hii. Hii hapa for collecting gases, inatumika kwa ajili ya kukusanyia gesi unapofanya, kwa mfano unafanya preparation of oxygen, kwa hiyo ile oxygen unaweza kuicollect, kuikusanya kwenye hiki kifaa ambacho kinaitwa gas jar. Bunsen burner. Bunsen burner hii inatumika laboratory kama source of heat. Hii ni kwanza chanzo cha joto ndani ya laboratory. Production of flame for heating. Pia inazalisha moto kwa ajili ya kupashia vitu mbalimbali. Hiyo ndo Bunsen burner kama unavyoiona hapa inawaka kama jiko la gesi. Alafu kuna U-tube. Hii U-tube For drying gases zinatumika kwa ajili ya kukaushia gesi, kwa sababu kuna baadhi ya gesi nyingine zinakuwa na unyevunyevu. Sasa wewe unakuwa hutaki ule unyevunyevu, kwa hiyo unaipitisha hapa na kutokea huku ikiwa iko kavu kabisa, unyevu wote unakauka, ila kuna vitu unakuwa unaweka kwa ajili ya kuweza kusaidia kukausha hiyo gesi. Alafu kuna clamp. Hii clamp ni kibanio kinachotumika kubana, hata mafundi seremala wanakuwa wanayo hii kwa ajili ya kubania mbao na nini, lakini sasa kwenye laboratory pia inatumika for supporting the apparatus, kwa ajili ya kusaidia apparatus ziweze kukaa vizuri au kusimama vizuri. Kwa hiyo ndio inaitwa clamp. Nyingine inaitwa behave shelves. Behave shelves na hii inatumika for preparation of gases. Katika preparation of gases inatumika sana hii. Kwa hiyo utaona hapa chini unaingia mrija, delivery tube inaingia hapo, alafu hapa inawekwa ile gesi jar. Kwa hiyo ile gesi inajikusanya ndani ya, kwa hiyo hii behave shelf inatumika katika masuala ya preparation of gases. Alafu kuna desiccator. Hii desiccator hii ni kifaa ambacho kinatumika to protect chemicals which are hygroscopic or which react with water from humidity. Kwa hiyo hii hapa inatumika ku protect chemicals, kulinda au kuhifadhi kemikali ambazo zina react na maji haraka, which react with water from humidity. Kwa hiyo inatumika kulinda zile kemikali zinazo react na maji. Kwa mfano ukiweka hapa, ukiacha wazi, basi mara kwa moja inaweza ikareact na unyevunyevu au na maji na ikabadilika. Kwa hiyo tunatumia hii desiccator kwa ajili ya kuhifadhia kemikali za aina hiyo. Kwa hiyo ukiweka humu kemikali inakuwa haiwezi kupata unyevu wala ikaharibika, na baki kama ilivyo. Kuna test tube rack stand. Hii ndio ile ambayo imetengenezwa kwa wood kwa ajili to hold support test tube containing chemicals. Hii inatumika kwa ajili ya hold au kusupport test tube ambazo zinazokuwa na kemikali. Kwa hiyo unaweka hapa test tube ikiwa na kemikali, kuna matobo humo unaiweka humo inasimama, au kama haina kemikali basi unaiweka kwenye hivi vijiti hivi, inakaa vizuri kabisa. Alafu test tube holder hii hapa to hold or support test tube containing chemicals, kwamba hii inatumika kwa ajili ya kushikilizia au kusupport test tube ambayo inakuwa ina kemikali. Kwa hiyo hii ndio inaitwa test tube holders. Kwa hiyo hizi ndo chemical apparatus ambazo zinakuwa zinazotumika katika chemistry, ni baadhi, sio zote. Maana hapa nimeweza kuchambua baadhi, zipo nyingi sana. Kwa hiyo hizi ni baadhi zile ambazo ni common zinakuwa zinatumika katika chemistry laboratory na matumizi yake. So kama umependa hili somo, make sure, thank you very much for listening. Asanteni sana kwa kusikiliza. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine ili nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana.